Unatakiwa ukae na mwenzio taratibu. Mke wangu, umenikosea, hebu niambie mapungufu yangu yako wapi? Lakini uone na wewe ulisafiri kwa muda gani, ulikaa mbali na yeye kwa muda gani? Ushaona eh? Ulikuwa unamkumbuka? Maana sasa hivi kuna mtandao, ulikuwa unamkumbuka japo kwa faraja ya simu. Unajua unaweza ukampigia mwanamke simu hata huko Dodoma, maneno mazuri, furaha na hivi, mwenye nafsi ikamsuta kwamba kwa nini nimsaliti mume wangu. Saa ingine unampigia muda ambao unajua saa hizi kalala na mimi nimelala, ukampigia mke wangu, niko kitandani hapa, lakini nimesema siwezi kulala bila kusikia sauti yako. Zile faraja zinamfanya aone kwamba kama bado mko pamoja. Lakini wewe umesafiri huko Sumbawanga, ndo kimya mpaka utakapokuja kurudi, mpaka akupigie yeye, lazima ukaribishe matatizo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tunazungumza na Mzee Sumaku hapa wa Mizengwe akihadisia juu ya mazingira ya.